Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo kupeleka kikosi cha askari kitakachofanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha daraja la Kiegea linakamilika haraka na kurejesha mawasiliano.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo mara baada ya kukagua kazi ya kurejesha mawasiliano baada ya daraja hilo la Kiegea lililopo wilayani Kilosa kukatika na kukwamisha usafiri kati ya Morogoro na Dodoma. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Monica Liampawe.
Kazi ya ujenzi wa daraja ikiendelea. Wakati kazi hiyo ikiendelea, waziri mkuu anabisha hodi. Mara baada ya kuona kazi inayoendelea, anatoa maagizo.
CDF alete jeshi hapa kwa haraka sana, toka barabara ianze kazi mapema. Hiyo njia mlio design na wao mtashirikiana kutafuta njia nyingine ya haraka, magari yapite huko, magari yapite huku, popote palipo na madaraja ya chuma yawekwe, yatafute mahali magari yaanze kupita. Hii imetutia aibu sana. Leo siku ya tatu hakuna gari hata moja iliyotoka. Leo nchi sasa imetikisika, huku kuna mataifa yote huku Burundi, Rwanda, Kongo, Uganda wamejaa kule.
Sababisha malori kama unavyoyaona hapa katika eneo hili la Msamvu.
Na sisi ni madereva wa matenki, lakini hapa inatakiwa gari la fire.
Wangetupa sasa ratiba kwamba turudi au inakuwaje?
Kufa kufaana.
Kwa kweli kutokana na hili daraja kubomoka, kwa kweli wengine tunasema mashallah, tunajipatia riziki, japokuwa hao kwa kweli wanakuwa na mtihani.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere katika bonde la Mto Rufiji umefikia asilimia 11, huku shirika la umeme nchini TANESCO wakisisitiza kuwa utakamilika kwa wakati.
Katika kikao kazi maalumu kati ya makatibu wakuu, manaibu katibu wa wizara mbalimbali na TANESCO, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Dr. Tito Mwinuka amesema wanasimamia kwa umakini mradi huo. Tupate taarifa zaidi na mwandishi wetu Amini Mgeni.
Kutoka kama mnavyoona hiyo ni kilomita 1.025 na height ya damu ni mita 131.
Ni msimamizi mkuu wa mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere, Mhandisi Steven Manda akiuelezea mradi huo. Mradi utakaoongeza ziada ya megawati 2115 katika gredi ya taifa na kuifanya Tanzania kuwa moja ya mataifa yenye umeme wa uhakika zaidi na ziada barani Afrika.
Kukamilika kwake kama nilivyosema itakuwa mwezi Juni mwaka 2022. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla wake tunasema tumeshavuka asilimia 11, lakini kuna kazi za manunuzi bado zitafanyika ambazo kwa sababu nazo ni sehemu ya mkataba, basi manunuzi yale mitambo yakifanyika yatachangia kwenye asilimia ya utekelezaji.
Kiongozi wa jopo la makatibu wakuu Profesa Sifuni Mchome na katibu mkuu wa Wizara Nishati Zena Saidi wanasema ni mradi utakaoivusha Tanzania kuelekea maendeleo ya juu zaidi.
Sisi tunapoona miradi ile inatekelezwa kwa wakati, tunawapa taarifa wananchi wetu kwamba kwa kweli kodi yenu inatumika kwa namna ambayo mlivyokuwa mmetegemea, na hivyo wanakuwa sasa na ile amani na furaha na utayari wa kuliendelea kulipa kodi, kwa sababu kodi ndizo zinazoleta maendeleo.
Utazalishwa kwa njia ya kutumia maji, pia tutakuwa na unafuu fulani wa bei. Kwa hiyo unaona kwamba hapo mahitaji yanaweza kuongezeka hata kwa wananchi wa kawaida tu kutaka kutumia zaidi umeme kama chanzo cha kutumia kwenye kupikia. Na sisi ndio tunachokitaka.
Mradi wa umeme wa Julius Nyerere ni mradi ulioasisiwa na Mwalimu Julius Nyerere na kutekelezwa na serikali ya awamu ya 5 kwa gharama ya trilioni 6 na bilioni 500. Amini Mgeni, TBC.
Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ameziagiza halmashauri zote nchini kupunguza utitiri wa vikundi vya kina mama na badala yake watoe fedha kwa vikundi vikubwa ili kupata matokeo chanya na fedha hizo ziweze kurudishwa kwa wakati.
Makamu wa Rais amesema hayo jijini Dar es Salaam katika kongamano la kuadhimisha kusherehekea siku ya wanawake duniani na miaka 25 baada ya mkutano wa Beijing, na kuongeza kuwa fedha hizo zimelenga kuwainua kiuchumi wanawake, vijana na watu wenye ulemavu na si kutumika kisiasa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Mary Masali na taarifa yake inasomwa na Kuruthumu Ali.
Ni miaka 25 tangu kufanyika kwa mkutano wa Beijing
This is a campaign at the global level.
jijini Dar es Salaam katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan anatoa maelekezo kwa halmashauri kuhusu fedha zinazotolewa kwa wanawake, vijana na walemavu.
Maelekezo yangu kwa halmashauri zote, wapunguze utitiri wa vikundi, wachague vikundi ambavyo kweli vinaweza vikafanya kazi, wawape fedha ya kutosha, wazalishe na ionekane, waweze kuajiri na wenzao.
Makamu wa Rais pia hakuweka kando suala la kuwania nafasi za uongozi katika uchaguzi ujao.
Mwanamke ndio wa kwanza kumponda mwanamke mwenzie. Ukimwona kachukua fomu, hata naye haya tuone atafika wapi. Haya tuyaache. Ukimwona mwanamke mwenzio akachukua fomu, msaidie.
Mmoja wa walioshiriki mkutano wa Beijing akiwakilisha Tanzania naye hakukosa neno, huku maazimio ya kumkomboa mwanamke na mtoto wa kike yakiwekwa wazi.
Na swala la muhimu tulipokuwa katika mkutano wa Beijing, moja ni amani, swala lingine kubwa ni usawa, na swala lingine ni maendeleo.
Kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye uongozi na ngazi za maamuzi katika jamii, lakini na katika serikali kwa mjumla.
Mafanikio siku zote hayakosi changamoto.
Ni kwa baadhi ya wanawake wenyewe kuto kujiamini kwamba na wao pia wanaweza.
Maadhimisho hayo yamebebwa na kauli mbiu isemayo uwajibikaji wa uongozi katika kujenga kizazi cha usawa wa kijinsia. Kulthum Mwali, TBC, Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam tuelekee kanda ya Ziwa ambapo wakazi wa kijiji cha Sima wilayani Sengerema mkoani Mwanza wamelalamikia kuuzwa kinyemela kwa zaidi ya hekari 89 za shamba la kijiji bila ridhaa yao.
Wakazi wa kijiji hicho wanamtuhumu mwenyekiti wao Bahati Muhangwa kwa kuliuza shamba hilo kwa mwekezaji na kuiomba serikali kusaidia kulirejesha ili waweze kulitumia kwa maendeleo. Kutoka kanda ya Ziwa, Moses Matthew ana undani wa ripoti hii.
Ekari 89 zinazodaiwa kuuzwa kinyemela kwa mwekezaji ni kati ya ekari 169 za shamba la kijiji cha Sima lililoko kwenye kitongoji cha Kakola B. Mwenyekiti wa kijiji hicho Bahati Muhangwa anatuhumiwa kuliuza shamba hilo kwa mwekezaji ambaye wananchi wanadai hawamfahamu bali huendesha shughuli za kilimo kupitia wawakilishi wake.
Mpaka sasa simjui wala simuelewi hata sura yake, lakini baba ni hatari.
Mwenyekiti wa kijiji hiki ndio chanzo wa mgogoro huu aliyopo sasa hivi, ndio analeta mgogoro wa
Kwa thamani ya milioni 12.
Wakizungumza kwenye mkutano
Kuisoma sayansi hiyo.
Hali ya hewa ni science.
Dr. Agnes Kijazi alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Maduda iliyoko wilayani Lushoto, Tanga, kisha kujiunga na elimu ya sekondari Korogwe. Baada ya hapo akajiunga na jeshi kwa mujibu wa sheria. Baadaye milango ya ajira ikafunguka mwaka 1988, mamlaka ya hali ya hewa TMA ikamwajiri.
Nilikuwa meneja wa kwanza ambaye nilianzisha kurani modo katika mamlaka ya hali ya hewa, kwa sababu unapotoa utabiri huwa kuna modo tunazozitumia, lakini hizi modo zinaangalia eneo kubwa. Sasa unakuta kwamba nilipoweza kurani ile modo iliweza kuangalia eneo dogo la nchi. Kwa hiyo ikawa ni hatua ya kwanza ya kuweza kuboresha utabiri. Lakini baada ya hapo nilipata nafasi ya kuwa mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo wakati nikiwa mkurugenzi wa ufundi pia niliweza kufanya jambo jipya katika mamlaka. Nikaweza kusimamia vizuri kitengo cha QMS kilikuwa chini yangu, yani Quality Management System. Tukaboresha huduma kiasi kwamba tukaanza sasa utaratibu wa kusema kwamba mamlaka huduma zake ziweze kufahamika kimataifa. Wakati lile halijakamilika, nikawa nimepata nafasi ya kuwa mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo nilipokuwa mkurugenzi mkuu nikawa kwenye nafasi nzuri sasa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kuboresha huduma zetu ili kwamba tuweze kufikia malengo yetu ya kuboresha zile huduma.
Kupangiwa cha kusoma ilikuwa ni moja kati ya mambo ambayo wazazi wengi wa wakati huo walipenda kuyafanya, mbali na changamoto ya watoto wa kike kutopewa kipaumbele katika suala zima la kwenda shule.
Wazazi walisema kwamba ni vizuri kwamba mkasoma, na nashukuru kwamba walikuwa hawatenganishi watoto, kwamba huyu ni mtoto wa kike hastahili kuendelezwa, huyu wa kiume ndio anastahili kuendelezwa. Wazazi walijitahidi kwamba wanaendeleza watoto wote. Wakati nimemaliza tu primary, walijitokeza vijana ambao walikuwa tayari wanataka kuoa, lakini wazazi walisema hapana, Hebu soma kwanza, ufikie mahali fulani ndio uweze kuamua kuolewa.
Dr. Agnes Kijazi ameongoza mamlaka ya hali ya hewa kwa umahiri hadi kuwa makamu rais wa taasisi ya hali ya hewa duniani hivi sasa.
Cheo hiki nimekipata, nishukuru tu serikali, kwa sababu huwezi kwenda kwenye kinyang'anyiro cha cheo hiki mpaka nchi yako iweze kupeleka jina lako. Kwa hiyo nashukuru kwamba nchi yangu iliweza kuniteua kwamba nikagombee nafasi ile. Kwa hiyo kupitia hilo nikaweza kufikia hapo nilipofikia, ambapo niliweza kufanikiwa kupata ile nafasi.
Dr. Kijazi anawageukia wasichana walioko shuleni.
Wasichana tumekuwa tukitembelea kwenye mashule mara nyingi, unakuta wasichana wanaogopa ogopa sana masomo ya science. Lakini kwa mimi kuwepo hapa, nimesoma science, nimefanikiwa na wanaona mafanikio ambayo ninayo, ile ni chachu. Kwa hiyo wasichana wanapoangalia wanasema kama dokta ameweza, hata sisi tutaweza.